Mimi nataka niwaambie vijana wa Nakuru County, asanteni sana, mulijitokeza last week wakati ilikuwa inafanywa verification ya Nyota program, na PS ambaye anahusika na hiyo program yuko hapa, Bwana Fikirini Jacobs. Huyu kijana ni PS wangu na ni kijana wa miaka 30. Yeye ndiye anasimamia hiyo kazi na ndio principal secretary wa hiyo kazi. Sasa nyinyi vijana, Friday next week, Friday next week ndio tunaanza kupatiana pesa ya Nyota. Wale ambao mtakuwa mmekuwa verified, makaratasi yako iko sawa, biashara yako tunajua inafanya kazi gani. Sasa wewe tutakupatia 50,000 pesa taslimu ya Kenya. Hiyo ni mpango ya serikali. Vijana 3,850 wa Nakuru County tutawapatia pesa katika hiyo mpango, na tutaendelea na hiyo mpango mpaka tufikie watu wengi. Pia tuko na vijana ambao wamefanya courses tofauti tofauti, lakini hawajapata stakabadhi za ile courses wamefanya. Hata wengine hawajafanya course yeyote. Pia tuko na mpango ya kuwasaidia kama hujamaliza shule, kama ulimaliza shule na hujafanya course yoyote, tuko na program ya kukusaidia kukufanyisha course, tutakulipia, tutakupatia stipend, ndio tuhakikisha kwamba vijana wengi tunawawezesha waweze kuwa na taaluma mbalimbali, ndio wachangie katika kuendesha taifa letu la Kenya. Pia kina mama na vijana na wale wengine wote pia tutawahusisha kwa mambo ya AGPO ama Government Procurement Program, ili muweze kufanya biashara na serikali ya county na mfanye pia biashara na serikali ya kitaifa. Hiyo ndio mpango yetu, tuhakikishe ya kwamba tunawajumuisha vijana wa taifa letu katika maendeleo ya taifa lao. And that is why we have housing and markets and hostels to make sure that we give opportunities for young people to work. It is also the reason why we have the program on digital programs under Jitume program, ICT hubs, to create a big ecosystem of digital jobs. And that is why we have the export of labor, where we are facilitating more young people to work outside Kenya. And that is why we also have the Nyota program as part of mobilizing the talent, the energy, the effort, the expertise of young people in them participating in driving the development of our country forward.